Hello my people, hello good people manze, it's a nice bright day manze, tena hapa hivi na nawakaribisha tu wote once again. Manze, kama kawa kama dawa, tulisema hakuna kulala. Na reason why tunasema hivi ni kwa sababu each and every day we deal with cases. Now, kuna ubeshte yangu kabisa alinitafuta ambaye anajiita Labishta 254 TV. Sijui kama nimemkosea, wengine wanamjua,
Najua wengi watashangaa leo nimetembea mazingira mapya. So I have some few information kuwajulisha pale, kuwapitisha across. Niko na a topic hapa. I have a certain lady, madam alinifuatilia, akanipigia simu, akaniambia kuwa ako na mambo ya kuniongelesha hapa na pale. So unajua pia mtu akikutafuta na kuambia kuwa anataka kuongea na wewe, ni jukumu yako utafute nafasi ili umpatie ili mkaweze kuongea. So my fans, as you know that huwa tunatembea pale street kufanya 1 2 3 4, but this time I thank God imekuja in a different way. Kuna madam alinipigia simu kunielezea kuwa kwa familia yake pale, mzee wake kuna venye hawapelekani poa in the name ya kumshuku, kwa sababu anaona bwana amechange, kwa sababu ukiangalia zile miaka wamekaa, jinsi ambavyo walikuwa wameanza na vitu zikafikia mpaka saa hii, kuna zile vitu ambazo anaona haziko sawa vile ambavyo walikuwa wameanza hii mapenzi yao. So huyu madam akanielezea, akaniambia kuwa mzee mwenyewe saa hii hata ukimwangalia time yake ya kurudi pale nyumbani imechange, marafiki zake wamebadilika, pengine akitoka pale nyumbani masaa ya kurudi pale pia imebadilika. So mimi naye pia nikajaribu upande wangu, nikaamua hili kesi kwa sababu unajua pia wanasemanga sometimes you have to act as a DCI, unaona, kwa sababu DCI ukipewa pale mission unaambiwa 1 2 3 4, unajaribu ku gather some information. So pia mimi nikaamua nitafute rafiki yangu mmoja yule ambaye mnamjua kwa jina la Marcus.
wengine hawamjui, but since alinitafuta tukahave na conversation na yeye, tukaweza kujua hii shida ni gani ambayo tutaitatua tukiwa na yeye hapa hivi, but it's good na tunashukuru Mungu kwa kuleta, you see, watu kesi ikiwa tunajaribu kudeal naye, ikikosekana tunangoja kesi ikuje nao. After tu nimeondokea Boni, ndio ingine imejileta kwenye studio.
Marcus. Pia ako na channel, tunafanya naye hizi shughuli moja. Kwa wale ambao wanajua channel yake brand inajiita Marcus Atesh TV, and I know that all of you mnamjua. So nimeamua nitafute huo rafiki yangu Marcus wa Atesh TV ili nikaweze kumwelezea pia yeye, tuone jinsi ambavyo tunaweza tatua hili mambo, kwa sababu unajua ni poa pia kutafuta solution kwa upande zingine.
Yes, tutakuwa hapa na Labishta. Now, kuna mwanadada ambaye alileta kesi hapa na huyo mwanadada atakuwa akijieleza yeye mwenyewe.
Kwa majina ni Catherine kutoka Ukambani, Makueni. Currently naishi Kajiado na nimekuwa na issue fulani imekuwa ikinisumbua sana, imenipea mawazo sana, hivyo nikatafuta Labishta TV ndio waweze kunisaidia. Niko na mtoto wa miaka 4. Hivyo nimetafuta Labishta TV ndio waweze kunisaidia kwa sababu ni jambo linanipea stress na linanipea mawazo sana.
Tunasikiza, tunafuatilia. Tulisema hakuna kusikiza side moja, tunasikiza, ikiwezekana tunafuatilia mpaka tuweze kujua sababu ni gani ambayo inafika hapa. So thank you so much guys. Manze, make sure you like the video, you subscribe kama huja subscribe, na ukimaliza manze, wacha comment yako.
Sasa naugua, naugua, eh. Moyo pia unasumbua, sumbua, eh.
My people, hello my good people, this is Marcus Manze. Karibu sana once again Manze. Na kama huja subscribe, make sure just umesubscribe, na kama huja like the video Manze, mimi nasemanga kila wakati. Ukifika tu hivi, hata hujui nini naongelea Manze, just like the video. As I said earlier, Manze, thank you so much for the support guys. Mnafanya kazi mzuri each and every day, at least I see subscribers joining Manze, na nafurahia kawaida. Now, leo hii niko na wageni hapa ndani ya nyumba na as venye mmesikia Manze, niko na madam na Labishta TV hapa ndani. Ni boys mjanja ambaye anajituma zaidi, ako hapa. So kuna case ilifika, na hii case baada ya kufika Labishta ambaye ni rafiki wangu wa karibu akaamua hii kuliko kuisolve hivi ni kitu ambaye inaweza kuja ilete issue, so acha atafuta huyu boys ambaye anajiita Marcus. And of course Labishta alifika na ameleta story, na bila kushangaza pia akamleta mwanadada mwenyewe ambaye amehusika kwenye kesi. Na hii kesi mimi nilisema mimi sitakuwa kuisikiza mimi peke yangu, nitakuwa nikisikiza. Labishta, karibu sana.
Thank you, thank you brother, thank you.
Yeah, karibu sana.
Yeah.
Now, uliniambia kuna story ambayo anataka kusaidiwa. Aje venye atasaidika.
Yes.
Yes, na mimi nimeshukuru sana umefika, ila mimi sina budi ila kumsikiza mwanadada. Karibu sana.
Asante.
Yes, karibu, jisikie uko nyumbani. Hapa ni nyumbani kwa watu wote. Karibu sana.
Asante.
Now, hebu nipatie story, what happened?
Sasa kuna sistangu ambaye ni mdogo wangu.
Yes. Okay.
Amekuwa nyumbani, hivyo nikaona badala, sababu wanasumbuana na wazazi, nimlete huku Kajiado tukae naye, alafu nikampeleka campus.
Kidogo madam, nipeleke pole pole nisikie. Unasema uko na dada yako ambaye ni mdogo wako. Amekaa nyumbani. Sielewi, hebu nielezee kukaa nyumbani kivipi?
Yaani hana kazi, amekuwa hana kazi.
Oh, so amekuwa hana kazi.
Ndio.
Ukaamua mlete muishi na yeye.
Tuishi na yeye.
Okay.
Alafu nikampeleka course ndio aweze kusoma, akuwe busy.
Yes.
Kwa sababu pia pale nyumbani walikuwa wanasumbuana pia na mzazi. Nikaona badala wasumbuane, akuje tukae na yeye, akuwe busy, shule akisoma akuwe busy.
Yes. Ngoja.
So venye
Madam, nipeleke pole pole, unanipeleka mbio sana. So ukisema walikuwa wanasumbuana na wazazi, wanasumbuana kivipi? Hebu nieleze. Kusumbuana wanasumbuana kivipi?
amekuwa kichwa ngumu, like akiambiwa na mzazi hasikii. So wako wanasumbuana, nikaona badala apee mzazi stress, akuje tukae na yeye.
Okay. So kwa hivyo akiambiwa kitu hakuwa anasikia.
Hapana.
Na wewe nani alikuwa anakufikishia mzazi?
Ndio.
Endelea.
So nikamtumanishia akakuja, tukakaa na yeye, mimi naishi na bwanangu na mtoto.
Yes.
Akakuja tukakaa na yeye, yeye akisoma. Na mimi nakuwa natoka kwenda kazi, namwacha kwa nyumba.
Yes.
Before aingie shule, mimi nilikuwa namwacha kwa nyumba. Mimi natoka naenda kuhustle cause mimi ni hawker. So nikienda, ndio.
Oh, wewe ni hoka. Okay.
So nikitoka kurudi ni jioni kabisa. Nachelewa, ni yeye anafanya duties za nyumbani, za kwa nyumba, kufua, kupika pia, cause mimi nafika late.
Yes. Yes. Okay.
Sasa kumekuwa na shida, nimekuwa nikimshuku na mambo kadhaa na huyo sister yangu. So mimi nikifika kwa nyumba, bwanangu naona amechange, mood zake haziko kama kitambo.
Okay.
Amechange kabisa. Like upendo yenye ilikuwa hakuna kabisa.
Yeah.
Lakini nikiangalia mahusiano yake na sister yangu, wako tu sawa, wanafurahiana, wao wanacheka, wanapiga story. Lakini mimi nikiingia, hakuna furaha kabisa. Hakuna furaha, upendo hakuna. Nikiongelesha bwanangu anaongea kwa hasira, ni kama anataka anipige.
Okay.
So nimekuwa sielewi kabisa. Ndio sasa nikataka nitafute solution kwa sababu nimekuwa nimechanganyikiwa. Ndio nijue ni nini inaendelea.
Now, nikuulize madam, unasema ati venye wewe alikuwa anakupenda akupendi hivyo, lakini wanacheka cheka na sister yako. Ukimaanisha wanacheka unamaanisha nini?
Sikucheka ni kawaida.
Kucheka ni kawaida lakini hivyo ambavyo anacheka na sistangu, mimi hacheki na mimi, na mimi ndiye bibi yake na hacheki na mimi. Hakuna kupiga story kwa nyumba kama kitambo vile tumekuwa tukipiga story tunachekeana, hakuna kuchekeana.
Unaingia kwa nyumba saa ngapi wewe?
Naingia kwa nyumba kama saa 4 hivi mwisho.
Saa 4 usiku.
Saa 4 usiku.
Ukifanya hawking.
Ndio.
Na unatoka saa ngapi?
Nikitoka kwa nyumba natoka kama saa 3 hivi.
Asubuhi.
Ndio.
Dadako alimaliza shule?
Ndio.
Na bwanako ako kazi?
Bwanangu ako kazi pia.
So anatokeanga mapema?
Yeye anatokea mapema. Anafika kwa nyumba mbele yangu.
So in short, wao unawachanga kwa nyumba?
Ndio, nikitoka na
Yaani unawapatanga kwa nyumba ukikuja?
Nikikuja nikirudi kwa nyumba na wapatanga wote washaingia kwa nyumba.
Okay.
Ndio.
Na niulize swali rahisi madam, na ningependa unielezee sababu gani inafanya unafunga kazi saa 4?
Sasa ni ile kupambana kama sasa hivi venye maisha iko. Lazima mtu tu apambane, apate tu hata chakula ya kulipa hata nyumba na mambo mingi pia mtoto ako na mahitaji. So kupambana ni lazima na inafaa kama saizi. So inabidi tu lazima nijitume, nitoke, niende kutafuta. Kwa hata kazi ya bwanangu pia si ati iko vizuri vile.
Yes. So wewe wakati ambapo ulimtafuta Labishta, ulikuwa unataka usaidizi wa aina gani?
Nilikuwa namtafuta ndio aweze kunifanyia uchunguzi, ndio tu niweze kujua kama ni kuna kitu inaendelea katikati ya bwanangu na sister yangu.
Okay.
Ya, kwa sababu nawashuku. Nawashuku sana.
So unawashuku?
Ndio nawashuku kulingana na venye wana behave kwa nyumba.
Okay.
Ndio.
Labishta, unasikia hiyo kesi?
Hiyo kesi
Wewe ulichukuliaje?
Hiyo kesi naisikia kwa sababu alileta malalamishi because jinsi ambavyo unasikia anasema she's a hawker.
She's a hawker.
Yeah. So anatoka asubuhi anarudi kwa zile mida za usiku. Na unajua jinsi tu vile anasema sister akiwa pale nyumbani ndio sasa anachukua jukumu wakati hayuko.
Yeah.
So wakati anaelezea hii story,
Yes.
nikajaribu kuifigure out. So nikaona pia ni poa at least we ni jamaa yangu na tunapiga na wewe hizi shughuli.
Yeah. Yeah.
So at least niliona angalau nikileta hapa tuitatue na wewe.
Yeah.
At least unajua ukiwa na kiwa na nikiwa hapa, at least tunaweza pata solution poa.
Yeah. Okay.
Unaona?
Yeah.
So, ili tuone venye tunaweza msaidia. Manake unajua pengine mimi naweza isolve kivyangu, lakini pia wewe unaweza kuwa na solution idea.
Yeah.
So unajua tukileta idea tukiwa watu wawili, I think we can come to a solution ya kujaribu kumsaidia.
Yeah, ni kweli.
Yes.
Na madam, nikuulize, nani hupika chakula kwa nyumba? Kwanza tuanzie hapo. Nani hupika chakula?
Ni sister yangu.
Ni sister yako.
Ndio.
Nani humtayarishia bwana yako manguo?
Nguo zinakuwa tu ziko tayari. Yeye mwenyewe ndo anajichukulia nguo zake.
Nani humfulia?
Ni sister yangu, kwa maana mara mingi ni yako kwa nyumba.
Sister yako.
Ndio.
Sasa bwana yako tuseme anataka kitu. Anaitisha nani?
Anaitisha sister yangu ama anajichukulia.
Na bwana yako anafurahia kazi unafanya mpaka saa 4 usiku?
Hapana.
Afurahii.
Hapana.
Na niulize, unasema ni juu maisha imekufikisha hapo. Hebu nikuulize swali rahisi. Kwani bwana yako ashughuliki?
Kuna ile part yeye anafanya ama anashikilia katika nyumbani, na pia kuna mingine pia haiwezi fikia.
So kumaanisha anaruhusu tu, ni kufurahia afurahie hiyo kazi lakini anaruhusu.
Ndio.
Umesema kuna mtoto wa miaka mingapi?
4.
4. Na wewe dada yako wewe mwenyewe, ni nini imefanya uanze kumshuku?
Pia mimi nikimwambia afanye kitu ama nikimuongelesha Anaongea, ananiongelesha kwa uchungu ama kwa hasira.
Kwa uchungu.
Si kama venye nilikuwa nikimwambia tu afanye jambo anafanya. Saizi amekuwa kichwa ngumu, hanisikii. Ndio.
So wanasema yeye amekuwa kichwa ngumu saa hii kwako.
Ndio kwangu.
Na nimesikia ukisema wanacheka cheka, yaani wanacheka ile ya madharau ama wanacheka wakiangaliana, sielewi kicheko gani?
Kuna ile kama nikiingia kwa nyumba nawapata wanapiga story, wanachekeana, lakini nikishaingia kwa nyumba story inaisha, kuna nyamazwa ya inakuwa ni kama hawanitaki kwa hiyo nyumba.
Yes. Yes. Okay.
Kwa sababu wao wakiwa wawili wanapiga story, lakini nikishaingia story inaisha.
Oh.
Marcus, maybe nikiwakatisha kidogo nikiuliza sister yangu hapa swali.
Yes. Yes.
Unajua pia saa zingine wanasemanga like watu wakiona pale kwa nyumba wanasemanga like mkishakaa pamoja mnakuwa kama sister na brother.
Yeah.
Unajua ili ifike hiyo point maybe unasema like unashuku sister yako. Wewe kama mom mwenye ile nyumba umaichukua maybe time yako ukakaa chini na mzee maybe umwambie iko hivi na hivi. Unajua like wanasemanga mume wako ni kama brother yako Marcus. So umekaa chini maybe ukamuuliza, unamwambia maybe like babe, mi naona kitu fulani ina happen hivi na hivi. Na kwa nini iko hivi na hivi? Kwa sababu unajua sisi kama mwanaume ukiniface na reality na uniambie kuna kitu ina happen kwa hii nyumba yenye nimeobserve lakini mimi hainifurahishi.
Yes. Yes.
Juu huenda pengine hii time yake ya kuingia kwa nyumba maybe mzee afurahi. Unaona? Mzee kuna siku amekataza maybe akakwambia like time yako ya kuingia kwa nyumba ni mbaya.
Ndio.
Ndio. Na tuseme for example hiyo wakati ambapo hauko. Juu unajua mzee ni mwenye pia anataka maybe bibi yake akiwa amfanyie 1 2 3 4. Unajua juu ukiangalia on the other side also wakati huo unatoka kwa nyumba umeacha gap pale kwa sababu wakati hauko sister yako ndiye anachukua hizi jukumu. Unaona? So ingekuwa poa maybe ukae chini na yeye na umuulize hii kitu iko hivi na hivi, mbona naona hivi na hivi, unaona? Then nimesikia unasema swali nyingine like kuna zile jukumu anafanya na kuna zile jukumu zile hazifanyi. Sasa ni jukumu gani hizo hazifanyi yenye maybe inafanya wewe unajituma zaidi hivyo? Hizo zenye unasema maybe hizo kuna jukumu zingine anafanya na zingine hazifanyi.
Majukumu ni mingi katika familia
Yes.
kama ambavyo nimesema. Tunahitaji kukula, I mean basic needs kama kukula, kulipa nyumba, kuvaa na mambo mingi yenye inafaa katika familia. Mnanielewa pia.
Okay, nakuelewa but maybe nikiuliza mmegawana maybe duty pale kwa nyumba, mtu fulani anafanya hivi, mtu fulani anafanya hivi na hivi. Juu jua Marcus, unaona hiyo pia ukiangalia unapata most familia kuna venye watu wanashare duties, unaona?
Yes.
Yeah, so maybe kuna maybe ile duty yenye mligawana na maybe hatimizi.
Yeah, ni kweli.
Yes.
So hatujagawana kama kazi yake mara mingi inakuwa ni squad. So unapata majukumu like mara mingi ni mimi nashughulika. Inabidi najituma kwa kazi yenye nafanya ndio niweze kutimiza majukumu yenye iko kwa nyumba. Sababu yeye anaitwa squads hivyo, na kama haziko hakuna kazi, na kama hajaenda haezi pata pesa. So inabidi nijitume kwa sababu sijui siku gani ako kazi, siku ingine hayuko hivyo.
So like anafanya kazi za squad. Okay.
So si kazi permanent, kazi squad.
Ndio.
Na I think Levishta, kuna kitu nimekuja kuaminia.
Yes.
Listen to both sides. Hii kitu ya kusikiza upande mmoja inakuanga ni tricky sana.
Kweli.
Madam, unaona kitu rahisi unaweza fanyaje?
Saidia namba ya dada yako, ni diary hapa namba ya dada yako.
Take. Hakuna kitu kama inaendelea.
Juu hatutaki.
You can take, it's fine.
Hata unajua unaweza ingia, umeingia hapa lakini kutoka inaweza kuwa ni shida.
No, siwezi kubali.
Kwa sababu hatutakutolerate hata wewe.
Ai.
Why are you doing that to your sister?
Sasa wewe na kofia zako za promotion unaniambia nini?
Sasa kofia ya promotion imeingilia wapi hapa?
No.
Haijafika hapo, Stacy.
Sasa naugua, naugua, eh. Moyo pia unasumbua, sumbua, eh.